Ikiwa ni hivyo, hakuna wakati wa kupoteza kuzunguka kwa mambo ya kisiasa baada ya tarehe 9 mwezi wa 8. Ndio tunasema mtusaidie tushinde kwa raundi ya kwanza. Sema round one. Round one. Tunaelewana hapo? Jambo la pili, hawa watashinda namna gani? Mimi ndio nilikuwa nikisema NASA hawa, NASA hawa. Hata wakati huo nikapata ujumbe nikionekana kwa TV, watu hapa walikuwa wakisema kimundo giki nigiokire kuga NASA hawa. Sasa mimi nimekuja hapa kusema tulikuwa tunafikiri tunanasa watu. Oh, lo, ndio hiyo Uhuru akanasa ndugu yangu akaanza na Raila. Sasa hiyo NASA ikafanya nini? Ikisambaratika. Sasa sisi hatuko huko, Kalonzo hayuko huko, Weta hayuko huko. Sasa ukifanya hesabu, na tayari huyo jamaa wa Azimio hakuwa na kura hapa. Sasa ukifanya hesabu, Western haiko. Upande wa Kalonzo hakuna, upande wa Weta na mimi hakuna, hapa hakuna. Sasa wewe fanya hesabu, fanya tu hesabu, ujiulize kweli hii kura itatoka wapi? Nego kana tiguo? Tutihenenie, tusidanganyane. Hiyo hesabu itatoka wapi? Tunaelewana? La mwisho, tunataka serikali ambayo iko hands on. Sema hands on. Ile mnajua nani anatekeleza wajibu wa kilimo, nani anatekeleza nini. Hata hapa tunafurahi, kuna walisema wanaleta mabadiliko kidogo kwa mambo ya majani chai. Mimi najua mnakuza majani chai sana, lakini ukweli wa mambo wamejaribu pande moja, lakini upande wa production costs, bei ya fertilizer ni mbaya sana. Yaani hata ukisema bei inaenda upande huu, lakini upande wa production costs we must do something. Na hiyo ndio uchumi sisi tunasema tunataka tulenge, kwa sababu even if the prices go up, lakini production costs are also going up, then the farmer is not going to benefit. Kwa hivyo ni lazima tulenge mambo kama haya tutengeneze. Kwa hivyo tukimaliza, mimi nauliza tu, do you want a government that is hands on ama serikali ya remote control? Eh? Hii serikali ingine ya Azimio, hii ya kuzimia, hii mradi wa kuzimia. Eh? Sasa hiyo inangoja watu wengine huko ndani washike remote control. Wakiambia kitandawili enda left, anaenda left. Wakimwambia enda right, anaenda right. Wakifinya button kwamba ruka juu, anaruka juu. Wakiweka pause, ana pause. Jameni, hiyo ndio serikali mnataka? Mnataka serikali ya remote control? William Ruto, wewe kuja hapo ambie hawa watu hii mambo ya remote control tumekataa. Asanteni sana.
Asanteni sana. Tafadhali tuketi chini. Wananchi wa hapa Waitwa, Ng'araria na Kandara, hamjambo? Kandara muriega? Mwathani agocwo. Ngai no mwega hĩndĩ ciothe. Asanteni sana. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kwanza nataka nimshukuru Mungu ametupatia nafasi, tumefika hapa Kandara asubuhi ya leo. Nimshukuru Mama Alice Wahome, mjumbe wenu, kwa kupanga ili tufike hapa leo kwa shughuli ya muhimu ya masomo ya watoto wa Kandara. Asanteni sana kwa ile kazi naona mumepanga na kamati ya CDF na mjumbe wenu na wananchi wa sehemu hii.
ili tuwape nafasi watoto wa hapa Kandara wapate elimu yenye iko sawa sawa. Mimi nilikuja hapa juu nikafanya harambee ya shule. Ilikuwa inaitwa nini ile shule? Moirine. Nilikuja kule Moirine tukafanya wakati nilikuja kuanzisha mambo ya Technical Training College. Tukafanya harambee ya shule, na mimi nataka niwapongeze hiyo shughuli ya shule pale. Sasa watoto wetu wanasoma kwa mazingira ya sawasawa. Leo tumefika hapa ili kuweka jiwe la msingi katika jengo la watoto wa shule wa hapa Waitwa. Mimi nataka niwaambie pongezi na niwahakikishie ya kwamba serikali ya Kenya itazidi na kuweka pesa katika mambo ya elimu ya watoto wetu wa Kenya. Na shule hii, vile mjumbe wenu amesema, itakamilika kwa mapenzi ya Mungu, na tunangojea Mama Alice by mwezi wa 5 ndio watoto hawa wapate mahali pazuri pa kusomea. Vile vile nimekubaliana na mjumbe wenu ya kwamba pia atapanga vile tutakuwa na laboratory hapa, ndio hawa watoto wakikuja kusoma hapa wawe na vifaa ambayo itawasaidia katika elimu yao. Nimekubaliana pia na mjumbe wetu hapa kwamba kwa sababu mimi niko na mpango kidogo kidogo, shule ikikamilika nitatuma desks ambayo itatumika katika hiyo shule yote pale Neguo, ili tuwapatie watoto wetu wa hapa Kandara vile tunapanga watoto wote wa Kenya wapate nafasi ya kusoma, ili tuwapange katika maisha yao ya siku zijazo, waweze kusimamia mambo ya taifa letu vile inavyo paswa. Mimi nataka niwashukuru vile vile kwa kunipatia rafiki huyu Mama Alice Muthoni Wahome. Amekuwa rafiki wetu, amekuwa mtu shujaa, amesimama kidete. Chama ya UDA tumeanza na Mama Alice wakati mambo iliharibika kule katika chama ya Jubilee, wakati iliingiwa na kisirani ya kufukuza watu, tukapanga na huyu mama na viongozi wengine wote. Na mimi nataka niwaambie watu wa Kandara, asante sana kwa kuchagua mama shujaa. Na mimi nataka niwahakikishie ya kwamba huyu mama tutatembea na yeye safari ya kwenda mbali. Kwa hivyo endeleeni kumshikilia mkono, endeleeni kumshikilia, na mimi nataka niwahakikishie ya kwamba Alice Wahome is a great partner of the Hustler movement. Asanteni sana. Leo tumefika hapa katika hii shughuli ya shule, na mimi nataka niwashukuru sana watu wa Kandara kwa sababu mara nyingi tumekuja hapa shughuli ya maendeleo na tumekuwa pamoja na nyinyi. Nyinyi mlitusaidia mkatupatia kura zenu. Tulikuja hapa na Rais Uhuru Kenyatta 2013, 2017 mara mbili, mkatupatia kura zenu, mkatuongezea maombi nyingi, ndio tukatengeneza serikali ya Kenya. Na hiyo serikali ya Kenya tuliyoitengeneza, tulisema itafanya kazi. Ni serikali ya kuga na gweka. Nema, tunaelewana? Na ndio sababu tumejenga barabara nyingi katika taifa letu la Kenya, kilomita 10,000 ya barabara mpya, zikiwemo za hapa Kandara, zikiwemo za hapa Murang'a. Na tulikubaliana vile vile wakati tunaunganisha stima Kenya, lazima tupange mambo ya stima ya hapa Murang'a. Tulianza 2013, watu walikuwa na stima hapa walikuwa watu 40,000. Leo tumefikisha 145,000 people connected to electricity in Murang'a County. Tukakubaliana ya kwamba wakati tunapanga mambo ya elimu ya watoto wetu, mulikuwa na college moja peke yake pale Kangema, college inaitwa Michuki Technical. Leo tumejenga colleges 6 ikiwemo ya hapa Kandara, na Alice alinialika tukakuja tukaianzisha rasmi ili tupange Elimu na masomo ya watoto wa Murang'a vile tunafanya watoto wa Kenya wote, na ili vijana wapate nafasi ya kujifunza ufundi, teknolojia, taaluma zile zingine zote, ndio tuwapange na ajira tukienda mbele. Watu wa Kandara tunaelewana? Hiyo college tumejenga hapa, tumejenga ya Kiharu, tumejenga hizi zote, all these colleges, 6 of them new, na ziko tayari katika masomo na training ya watoto wa hapa Murang'a. Mimi nataka niwashukuru sana kwa sababu ninyi ndio mlitupatia hiyo nafasi. Nyinyi mnajua mwaka huu tarehe 9 mwezi wa 8 tuko na nafasi ingine ya kutengeneza serikali ya awamu ya 5. Nyinyi watu wa Kandara mko tayari? Nyinyi mko tayari? Mumejipanga ama nyinyi ni wa kupangwa? Ati? Ati mnasemaje? Mumesema mpangwingwi? Muko tayari kabisa? Tutatembea pamoja. So mimi nataka niwahakikishie kwamba tumekubaliana, chama ya UDA, chama ya ANC, chama ya Ford Kenya na watu wengine wengi, tumekubaliana ya kwamba tunataka tutengeneze serikali ambayo itawafanyia kazi wananchi wote wa taifa letu la Kenya. Nyinyi watu wa hapa Kandara na Murang'a, tutatembea hiyo safari pamoja. Tutatembea hiyo safari pamoja. Na tumesema mpango yetu mahali Uhuru Kenyatta rais wetu atawachia, sisi tutachukua kutoka pale na kupeleka mbele. Nyinyi mnajua tulipanga hii mambo yote. Kuna wageni wengine wametutembelea na wako na makelele. Kelele mingi, wanakuja wanasema, oh, wanajaribu kutupanga. Lakini mimi nataka niwahakikishie hii kazi yote ambayo tumefanya ya reli, ya barabara, ya stima, ya masomo ya watoto wetu, ile ya mambo ya matibabu, hiyo ingine ya maji, hiyo kazi yote tulipanga tukiwa pamoja na rais. Na rais atakapopata nafasi ya kustaafu tarehe 9 mwezi wa 8, ule mtu ya kitendawili ajui hata mahali ya kuanzia, ajui mahali imesimamia, hana mpango yoyote. Kwani atajua mahali hii kitu ilianzia? Na sisi si watu ya kitendawili, na hatujui Tibim na hatujui Tialala. Sisi ni watu wa Wera, ni Wera. Ama niaje watu wa Kandara? Tunaelewana? Na kwanza mimi nataka niwaambie tulipata hasara kubwa sana wakati mtu ya kitendawili alikuja akatukoroga, akaharibu serikali yetu, akaharibu mpango yetu ya Big Four, akaharibu ile kazi yote tulikuwa tumepanga, akatuletea mambo ya rege, akatuletea mambo ingine sijui ya nini. Mimi nataka niwaambie hivi, ile kazi tulikuwa tumepanga na Rais Uhuru Kenyatta, ile ya Big Four ambayo iko ndani yake mipango ya ajira ya vijana wetu wa Kenya, ndani yake iko mambo ya matibabu, ndani yake iko mambo ya kilimo. Mimi nataka niwaambie tumekusanya hiyo kazi yote na tumeipanga vizuri. Tarehe 9 mwezi wa 8 tunaanza hiyo kazi mapema, kwa sababu tunajua mahali ilisimama na tunajua mahali ya kuanzia. Tunaelewana? So nawaambia tarehe baada ya hii uchaguzi tumekubaliana na hawa mandugu wote ya kwamba priority yetu number 1 ni ile tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four, kupanga ajira ya watoto wetu wa Kenya. Hawa vijana wengi wako hapa. Ni kweli ama si kweli? Vijana wengi hapa wamemaliza shule, wako na certificate, wengine diploma, wengine degree, hawana ajira. Na hapo ndio tunaanzia. Tunapanga ile mambo yote ambayo itawezekana, na tumesema tunaweka bilioni 100 kupanga ajira ya hawa vijana as a matter of priority. Priority yetu namba 1. Mimi nataka niwaulize nyinyi wazazi, si watu wengi hapa wetu ni wazazi? Si hawa vijana ni watoto wetu? Si tumewasomesha? Si wako na certificate, diploma, wengine degree? Tusipopanga ajira ya hawa vijana, si tutawapoteza? Mambo ya ulevi, pombe, mambo ya uhalifu, mambo hiyo ingine. Mimi nataka niwaambie, mimi mwenyewe nikiwa mzazi na niko na vijana saisi ya hawa, Ya kwamba priority number one ni kupanga vile hawa vijana watapata ajira, wasimamie familia zao na wajenge taifa lao. Ajenda yetu ya pili ni kuhakikisha ya kwamba tunapanga biashara na kilimo. Tunapanga biashara na kilimo kwa sababu ndio njia ya kuondoa umaskini katika taifa letu la Kenya na kuweka pesa kwa mfuko ya kila mtu. Tunaelewana? Na hiyo mambo ya kilimo, nyinyi mnajua mimi nimekuwa waziri wa kilimo, mimi naelewa hiyo kupanga hiyo kazi. Hiyo mambo ya kilimo tunapanga mambo tatu. Number one, tunapanga mambo ya inputs. Kama ni mbegu, kama ni mbolea, tuhakikishe ya kwamba imepatikana kwa bei nafuu, ndio watu wote waweze kuzalisha mazao yao, kama ni avocado, kama ni mahindi, kama ni chai, kama ni kahawa, ipatikane. Kahawa saizi bush moja, kilo inapatikana 2, 3, 5. Tunataka kuhakikisha kwamba we double or triple the productivity of our tea bushes, of our coffee bushes, of avocado na ile mimea yote ambayo tunazalisha. Na pia hata kama ni maziwa, tuhakikisha kwamba ile ng'ombe inapata kilo 3, tuwasaidie wakulima na mambo ya chakula ya mifugo, ndio tuhakikisha kwamba anapata kilo 15, 20, 25, 30, ndio kila mtu aweze kuweka pesa wapi? Kwa mfuko. Jambo la pili, tupange kwa kilimo mambo ya soko. Ipatikane soko ambaye mkulima anaweza kuuza bila ya kusumbuliwa na mabroka, bila ya kusumbuliwa na makatel, bila ya kusumbuliwa na watu wa katikati. Kila mtu aweze kufika kwa soko apate ile bei ya sawasawa ya mazao yake. Sijui kama tunaelewana. Mliona juzi nilikuwa nimeenda kukutana na watu wa Nyeri, nikasema pale avocado hii moja ambayo tunauza hapa shilingi 20, China inauzwa kwa duka shilingi 250. Nyinyi mnanisikia? Mimi nilikuwa nimesema jana juzi 150 kwa sababu niliwacha ikiwa 150. Saa hii imefika 250 avocado moja ambayo tunauza hapa shilingi 20. Nyinyi mnanielewa? Eh? Ati shilingi 5? Haiya. Eh? Shilingi 5. Sasa niwaulize, kama inauzwa hapa shilingi 5 na duka kule China inauzwa 200, shilingi 250, hiyo moja hiyo inauzwa hapa shilingi 5. Mnaona iko shida? Hiyo ndio soko, lazima tuondoe mabroka na huyu mkulima aweze kupata ile soko, ile bei inapatikana kwa supermarket, at least apate nusu ya hiyo bei inapatikana kwa supermarket. Sijui kama tunaelewana? Tunaelewana? Ndio tunasema lazima tutatue matatizo ya wakulima kutoka chai, kahawa, avocado, maziwa, hiyo sekta yote, ndio tuweke pesa kwa mfuko ya kila mtu. Nyinyi mnanielewa? Na hiyo ni kazi tulikuwa tumepanga 2017 tuende mpaka 2022. Lakini wakati hii mtu ya kitendawili alifika akalete kisirani mingi, hiyo mpango yote ikapotea, tukaanza kuimba rege. Lakini sasa Mungu ametusaidia, hata hiyo rege Mungu alisimamisha. Si namna hiyo? So nataka tupange namna hiyo. Na alafu jambo la tatu, watu wengi bado wanauza mali yao kulipa gharama ya hospitali. Mtu anauza ng'ombe, mwingine anauza plot, mwingine anauza nini. Mtu akikuwa mgonjwa bili inakuja 50,000, 100,000, 500,000, milioni 1, wanazama. So mimi nataka niwaambie katika serikali hii, na unajua hiyo universal health coverage tayari tulikuwa tumepanga ndani ya serikali ya Jubilee, lakini ile mtu alikuja akaisambaratisha ikapotea. Mimi nataka niwaambie kufikia Disemba mwaka huu, ninyi watu wa Kandara mnanisikia? Kufikia Disemba mwaka huu, this year, tunataka kila mmoja wenu awe na bima ya afya ya NHIF.
Ili na yule ambaye hana uwezo wa kulipa, tutahakikisha kwamba serikali ya Kenya inamlipia, ili kila mtu aende hospitalini atibiwe na aende nyumbani bila ya kuulizwa pesa yoyote. Tunaelewana jameni? Hiyo ndio mpango sisi tuko naye, na hiyo mpango tuko na track record ya kufanya hiyo kazi. Hawa wengine ni watu wa kamari, karata ya pata potea, guesswork. Hawana track record ya kufanya kazi yoyote. Sijui kama tunaelewana. Mimi nauliza nyinyi watu wa Kandara, mnataka kucheza karata ya pata potea na maisha ya dunia yetu? Mnataka kufanya guesswork? Si mtu anafanya, kama mtu hajulikani hapa Kandara, hapa Murang'a, hakuna barabara amejenga, hakuna stima ameunganisha, hakuna shule amejenga, hakuna kanisa amejenga. Saa hizi akifikisha mwaka karibu 80 ndiye atajua vile ya kupanga hiyo kazi yote vile itafanyika. Mimi nauliza nyinyi, sio ni karata mbaya sana? So na mimi nataka niwaulize, tutembee pamoja katika hii safari. Tumeunganisha jeshi kubwa. Saa hizi tuko na wabunge karibu 180 ambao wamekubali tutembee hii safari pamoja, na tunataka tuhakikisha kwamba tunabadilisha Kenya kwa manufaa ya Wakenya wote, na ndio tunawauliza watu wa hapa Kandara, mkubali tutembee pamoja. Tumekubaliana Kandara? Watu wa Murang'a toihamwe fio fio, tunakubaliana? Hebu nione wale wanasema tunakubaliana. Nikisema harambee tuseme Kenya Kwanza. Harambee! Harambee! Nikisema Kenya Kwanza tunasema wera ni wera. Kenya Kwanza! Kenya Kwanza! Asanteni sana, tunawapenda sana. Mwathani amurathime. Mungu awabariki sana. Thank you.